Kuna ndugu yake Waiguru hapa anipi raha. Nakwambia wanitaka akazana nipa 500, nichukue 500 nitombe. Niambia jamani, sitaki, yani lazima nakwambia hivi nyumba hivi antoka, baba anaingia, alikuwa kwa lala mwanangu na mimi huko chumbani hata sikulala, nikajibwaga hapa sitting room, hapa kuna kiti, nikalala hapo sitting room. Haiwa mzee ashatoka na yeye antoka, najua sasa hivi waje ankazaa kwa manipa 500 ataka nitombe swaiba. Ah, balai. Haya, nachukua 500 anitomba, mmaliza shashusha, yataka 500 yake, alienda hasara nani? Basi niombe rafiki yangu mwingine ancheka, anasema shoga yeye, anaambia yeye inaweza akafanya hivyo kweli, ankupa akakutomba akamaliza za kutomba, si wataka 500 yake tena, ukapata mnaja kumwambia madamu nitaka 500 yangu utafanya nini? Utetoa ama utetoa swaiba? Wehe, hiyo 500 naitaka ningechukua nkampa kuma tu, kwani si mara moja tu, kwani wachukua raundi yao. Chukua 500 nampa kuma tena, namtingisha kiuno, sasa hivi washusha nende zangu nkaoge basi. Lakini hapo akitaka 500 yake swaiba nitafanyaje? Na siku nilipa 300 kumwambia sitaki, sitaki, sitaki. Ndugu yake Waiguru alikuja jana na mama yake, sina kwamba kulikuja wageni hapa jana na mama yake, hivyo watoto watoka ilikuwa mi na yeye tu hapa ndani, mzee akaingia, baba anaingia nilala, maliza huyu antoka.
So ladies and gentlemen, you're watching the Ivano TV, and in case this is your first time watching me, kindly hit that subscription button and don't forget to share with your friends. Don't forget to like. So guys, there is this trading lady, and guys, kitu ya kwanza nataka kuwauliza sasa, huyo dem by the way hajauliwa, lakini hata kama ni wewe, saa zingine niliwaambia tukifanya vitu kwa nyumba za Waarabu tukue tunajiweka kwa hizo viatu. Okay, like let me just give you an example. Tuseme tu umenini, tuseme tu umeandika mfanyikazi, alafu mfanyikazi akuja afanye tabia mbaya na watoto wako. Sasa hapo utafeel aje? Utasikia vizuri ama utasikia vibaya ukiwapata? Haya, sasa niambie, maybe kwa hiyo nyumba kuna CCTV. Kwa hiyo nyumba ya Mwarabu. Kwa hiyo nyumba ya Mwarabu, huyo ni Malkia anasema hivyo, anaongea, anaongelesha Faiza beshte yake. Beshte yake na yeye ndio huyo amesambazia hiyo nini kila mtu. Ndio niliwaambia hakuna rafiki wa mtu, rafiki wako peke yako ni Yesu peke yake. Not even your mother, not even your sister, not even your whatever. Usiwai, don't trust these people. So please guys, let me tell you something. Nyumba za Waarabu ni either mtu ametumwa akuje kuangalia imani yako. Na I'm sorry to say this, but I know mtarusha mawe, lakini hizi vitu sana sana za kuwanyanya zina, yani huwa zina affect watu sana sana wa coast. And I'm sorry to say this, lakini wale watu wenye wametoka Mombasani wakaenda kufanya kazi, na sana sana ni Saudi Arabia. Wametoka Mombasa wanafanya kazi Saudi Arabia, wako na tabia mbaya sana, hawakuacha feelings zao Jomo Kenyatta International Airport. Niambie, maybe umeacha bwanako Kenya, ama maybe umeacha mamako Kenya na babako, alafu wasikie masauti maaudio kama hizo zikisambazwa kwenye mitandao. You know guys, I told you social media does not forget. Na nikawaambia there is hakuna rafiki kabisa kabisa. Na nikawaambia yes, like kama kuna wenye huwa wanasumbuliwa. Yes, umesumbuliwa, kamata hiyo video, kamata hiyo evidence, but never share it with anybody. Afadhali uonyeshe mtu ikiwa hapo kwa simu yako, lakini sio utumie mtu. My friend, kitakuramba, utauliwa kwa nyumba ya Mwarabu. Mwarabu atakuua, akurushe, na hata kama ulikuwa kwa contract, my friend, I'm telling you, hakuna mahali utampeleka. I'm sorry to say this, sitetei Mwarabu, lakini that is a very bad manners. Niambie mtu mwenye ako na shida hapa nje, mwenye ako na serious shida, Alafu all of a sudden tukutane na hiyo audio yako. Will they even help you? Haki Wakenya muna risk kwa nini? Alafu mkiuliwa mnasema Waarabu ni wabaya. Unajua ni sheria ya Saudi Arabia. By the way guys, mimi nashindanga kuambia kila siku, if at all you are in Saudi Arabia and they found you while stealing, wanakukatanga mkono, na ni sheria ya Saudi Arabia, and you guys you know. Ukiua mtu unauliangwa, they kill you Fridays. Friday ndio inakuanga siku yao ya kuua watu. Na sio Waarabu wanakuua, wanakuanga wameandika like kuna, by the way nitawafanyia hiyo video. Kuna Msudan mwingine huwa anaua watu nini, yeye ndio anasimamia wale watu wanauanga watu Saudi Arabia. Ukipatikana tu umeua mtu Saudi Arabia wanakuua. Si eti ni madamu wako ama nini, hapana, ni sheria ya Saudi Arabia. Ukipatikana kama umerape mtu unauliwa, kuuliwa. Unaona kurape tu mtu, my friend, they finish you. Hakunanga cha mchezo. Nyinyi unajua nyinyi hamjui kama kuna Wakenya wameuliwa Saudi Arabia juu ya rape case. You don't know. Saa zingine you guys, sijui Wakenya wa Mombasa, nyinyi najua mtanichukia, but I will tell you the truth. Mnacheza game ingine mbaya sana. Sasa hizo ni audio za, hiyo ni audio, yani hiyo, that is to show how stupid you are, imagine. And how cheap you are. Kumaanisha hata Mwarabu akikupea hata 50 riyals, akikupea, kumaanisha you can sell your body. Kumaanisha you don't even respect yourself. Na mimi nasemanga hivi, whatever you do in this planet Earth, it will definitely come to you. What goes around, it comes around. My friend, kitakuja kukufanyikia kwako wewe. My friend, wacha nikwambie, siku za mwizi zinakuanga 40. Utafanya hivyo, utakuwa unapewa pesa, but at the end of the day, my friend, they will watakupata red-handed. Nyinyi kwani amuonangi wenye, endeni kwa Telegram yangu, The Ivano TV, mujionee hapo. Amkuona ule msichana alipatikana red-handed na bibi ya boss? Si alikatakatwa mkiona, na akapostiwa kwa mitandao na hakuna mtu angeuliza. Alikuwa Muuganda. Aya, mliona tu pia ule Muuganda mwingine alichomangwa ka River Between. Si mlionanga? Alichomangwa matiti ka River Between na hakuna mtu angeongea. Hata Ugandan embassy in Saudi Arabia walisema they hawawezi ingililia kwa sababu hiyo ni sheria. Nyi mnacheza na Saudi Arabia kwa nini? Leo hii nafanya video kwa sababu ya huyo Mkenya mwenye ako Saudi Arabia. Anaitwa Malkia, alikuwa ametumia hiyo audio Faiza. Na wewe Faiza, what you did to your friend, my friend, let me tell you something. It will come to haunt you. Kama unaweza tumiwa audio alafu tena uisambaze. Sorry, walikuwa wanaongea kwa simu alafu Faiza akamrecord. Imagine yani hata sijui niseme nini. She recorded Malkia. Saa hii unajua hiyo kitu iko kwa mtandao. Do you know kama kwa nyumba za Waarabu kuna kuanga na CCTV? Do you know Mwarabu akipatana na hiyo audio yako alafu wanakuanga na translate hawa watu? Huwa wanakuanga na translator. A translate hiyo sauti yako apate vile ulikuwa unasema. Do you know hata unaweza uliwa within a minute? Do you know hata Mwarabu anaweza kuambia nifanyie kazi kwa nyumba yangu miaka 10 kama unataka nikusamee, free of charge kama haulipwi. Alafu mnakuja hapa kwa mitandao, oh tusaidie sijui nini. Kiswahili kidogo tu Mwarabu ashakuramba. Oh, nakwambia alinipea 500 mimi nikachukua nikaeka kwa mfuko. Alafu unacheka hata adabu hauna na ni kitu iko kwa mtandao. Hawa Wakenya. Wakenya mlienda kufanya kazi ama mlienda kuchukuana na watoto wa wenyewe, wa baba wa hiyo nyumba, eh? Na ndio maana nilikwambia you guys, you have to distance yourself with those bosses.
Afadhali uongeange na madamu wako kuliko kuongea na boss wako. My friend, Mwarabu, nyinyi mnajua Waarabu ni watu wana hasira. Eh? Hamkuona ule Mfilipino na ule kule Kuwait vile kulienda, eh? Si mliona Mfilipino after kupachikwa mimba aliuliwa dakika moja tu na kamu Kuwait, ka kijana kalikuwa tu kadogo kabisa. Nako kakauliwa at the end of the day. Eh? So guys, please, if you love your life, please stay away from, hata kama ni Kenya, hata hapa Kenya my friend, ukisharudi Mombasa, wewe kama una bwana kaa single, kama uko na bwana tulia vizuri na bwanako. Ama guys, naongea vibaya? Juu kama ni wewe bwanako unaona tu akifanya hivyo, si hata afadhali ukae single, umwachanishe tu na huyo house girl. Like seriously, you guys muliendea kifo, muliendea umalaya, ama muliendea kazi Saudi Arabia, muliendea fulus? What did you guys go there to do? 'Cause mi saa zingine mnanishinda. Sasa hiyo ni audio ya kuweka kwa mtandao. Alafu kesho tukupate ukisema, oh, nisaidieni, sijui Mwarabu ananitesa, sijui wamenifunga bure, polisi wamenikujia hapa, eh? Hakuna mtu hufungwa bure, wengine. Wengine wanafungwa bure, wengine hawafungwi bure. Na kama wewe you guys, wacheni niwaambie, I know there are so many Kenyans wenye wana date Waarabu. Wenye wana date watoto wa Waarabu. But you guys, jua tu siku za mwizi ni 40 na huwa zinafika. Ama ile kitu yenye naweza kukwambia, taa yenye imewekwa chini ya kitanda siku moja itaonyeshana mwangaza. What is done in the darkness, siku moja itakuja in the light. Na kila kitu itajianika kwa meza. My friend, hizi vitu, hata hiyo audio, kuna audio ingine ya kitambo, sijui kama mnakumbuka, ile ule demo alikuwa anasema, nakwambia ako na mifu, ako na sijui hizi zinaitangwa veins, zile zinaendanga hivi. Ako na veins sijui zinakaa aje, sijui, hey my friend. Na ni ilikuanga ni TikTok. Are you guys for real? Ama do you love your parents, your kids back at home? Anyway guys, acheni tumalizie hapo. Let me know what you think about it at the comment section. And guys, we love you so much. Leo huku ni date 25. No, ni date 26. We are doing kitu inaitwa unboxing. No guys, leo ni 25. Leo ni Merry Christmas and Happy New Year. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Guys, hata saa hii mkisikia huku kwetu kunanuka chapo, kunanuka makuku, tumepika matumbo, tumepika sijui what, tumepika, tunachoma ribs za sijui mbuzi. Oh my God guys, unasikia aje? Najua Team Fulus wanaendelea na kusugua hama mpale. Inasemekana ya kwamba sasa hivi wanasherekea na cubes. Huko hakuna chapati, wanachukua tu cubes, wanauma wanachukua kitu inaitwa laban, wanateremsha nayo. Unaona kama mtu kanakaa starehe, unaona tu kakiteremsha hiyo laban ni kama ni kitu tamu guys, lakini we he, sio rahisi, haijawa rahisi kufika hapo, ni mkono wa Mungu umetubeba. So guys, by the way, let me tell you something. God has been faithful to you. Remember where God amekutoa na mahali amekufikisha. Kuna watu, kuna umepoteza marafiki wengi, maybe kwa accident, kwa maugonjwa, Maybe kuna watu ulitravel na wao, Wakarudi Kenya kama wako viwete, wakarudi Kenya na zero, wakarudi Kenya na mimba, wakarudi Kenya wakapata mabwana zao walioa, wakarudi Kenya wakapata maybe mamake alikufa, maybe mtoto wake alikufa, But you haujawahi fanya kitu. Umepatana na watu wako wakiwa wazima, umerudi Kenya uko na pesa, umeanzisha biashara, eh?
Haikuwa rahisi. Ambia Mungu ni asante mahali amekutoa na mahali amekufikisha. Hapo tumefika Baba, ni nguvu zako, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Guys, acheni nitafute Jackson at least tupige mastori. Guy, huyo bwanangu, oh my God, nimemiss. Hebu nimtafute. We ha. Bye bye guys, please subscribe to my channel.